Kama kuna ndugu yangu mmoja alikuwa akisoma kule Sudan, alikuwa akinieleza kwamba kulikuwa na Wachina wenyewe jenga daraja kwa. Sasa mmoja katika mkubwa wao ikaa katika kujenga jenga, wanamheshimu kwa sababu ule usomi wake, akapanda juu, baadaye akaanguka yule Mchina. Sasa wale mabwana wakasikitika sana, wakaamua wenyewe wamtengezee kitu kama hivi kumbukumbu kubwa, wakamtengezea bonge la kaburi pale. Alafu wao wenyewe wakaenda zao, ni kwamba kila mwaka wakija wale kwamba yule Mchina alikufa hapa. Sudani watu wakadhihirisha kwamba kuna sharifu tu kule, ikawa watu watufu na kuminyana kabisa kutafuta baraka, kumbe tafuta baraka kwa Mchina. Sasa haya mambo gani? Sasa ukaona bwana kule usende kule, labda yule ni Mchina tu, kwamba nyinyi bwana hampendi masharifu, hampendi watu wema. Ndio hali kadhalika ndio ambayo inawakuta watu huko katika sehemu za pwani na sehemu nyinginezo. Watu hata hawajulikani nasabu zao, hawajulikani baba zao, basi tu. Au mtu alikuwa rafiki wa shekhe, alikuwa mfanyabiashara, kazi kwa mbele, baadaye inakwenda ambao kwamba huyu alikuwa ni nani? Sharifu. Balaa laanza sasa.